Mimi naitwa Godfrey Mwithirwa, mkaaji wa Mwangaza. Tuko na shida kubwa kwa hii Mwangaza kwa sababu watu matajiri yanatoka Nairobi, yanatoka mahali, panaingilia tu Mwangaza. Sisi tunahangaishwa ya kutosha, makesi. Mtu anakuja anasema shamba ni yake na yeye si mkai wa Mwangaza. Kama hapa kwa hii kijiji hii, mwenye hii mboma inachomeka, anakaa hapa, anajalia watoto hapa, na iko mtu anakuja anasema hapa ni kwake, na yeye si mkai wa Mwangaza, yeye ni mtu wa kutoka Meru huko, na anasema shamba ni yake, akawekelea mtu makesi kwa koti. Tunaomba serikali itusaidie, kwa maana iko watu wengi banakuya banasema iko mataitu, banasema iko manamba, na kwa sisi hakuna serikali, hakuna siku banasema iko landi inakuya hapa itupimie hii mashamba, lakini sisi tunasikia iko mtu na namba, iko mtu iko na taitu. Tujui yule mtu anatoka na hiyo taitu wapi, kwa maana yeye si mukai wa hapa, anatuhangaisha.
Lucy Kanan Muthe, na sisi tuko na wasiwasi sana, wamama, wazee, vijana yetu tujui kutaendelea aje kutoka hapo, kwa sababu hii ardhi yetu ya Mwangaza mpaka pa leo sisi tunalala nje, mpaka pa leo tunaogopa hata hii vijana wakitembea wapigwe na risasi. Tunaomba kama tutasikizwa wamama ama tutasikizwa wazee ama vijana yetu. Kwa saa hii hakuna hata mtoto ameenda shule kwa vile kitendo imetendeka usiku saa 8 ya usiku. Hata watoto wajaenda shule leo, tunaogopa watoto, na hata hii moto ya usiku hakuna mtu amekuja hata kudara, kwa sababu tunaogopa hata marisasi ikuwe. Wale wanasoma wako na marisasi yao ya kutuongoza.
Na mzozo na ardhi, peleka kotini, muende mkafanye kesi. Ukishinda ni sawa, ukishindwa ni sawa, lakini kuchomea mtu nyumba si kitu ya maana. Kwa hivyo tunaomba hizo ziangaliwe na kesi zile ziko hapa Mwangaza ziweze kushughulikiwa vizuri za land, ndio watu wapate mahali yao na mtu apate title yake, akuwe akilala anajua hapa ni kwake na akuwe na amani. Sasa unalala mahali ambaye ni wasiwasi, unaogopa kuchomewa, unaogopa kuibiwa, unaogopa kuja kubomolewa. Kwa hivyo tuhalalishiwe hii land yetu hapa Mwangaza, kila mtu akuwe free na ajue hapa ni kwake.
Kwa hivyo naomba serikali itusaidie shida kama hii, shida kama ile ingine, mtu mwingine asiye kuchomewa hii nyumba mboma kama hii. Kwa hivyo hiyo ndio mimi naomba kwa serikali itusaidie.
Kwa hivyo tujui gavana yetu anafanya kazi gani, hatujui MCA anafanya kazi gani, hatujui serikali ya Isiolo inafanya kazi gani kwetu, kwa sababu Mwangaza hata mkisikia mtu amekufa hakuna mtu anasaidia. Kifo yetu labda msikie chang'aa iko Mwangaza ndio mtakimbia. Ndio mtakimbia na ndio tutapata serikali inakimbia kwa sababu wamesikia chang'aa iko Mwangaza. Kwa hivyo tunaomba hakuna chang'aa inakujua Mwangaza, wakuje watusaidie. Watusaidie mambo ya shamba, tupimiwe mashamba yetu tujue vile tutafanya.